Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Watu hawakuamini na hawakubelieve kwamba Steven Barker ni kocha sahihi wa klabu ya Simba. Second half anaingia mfumo wa 4-2-3-1. Amebadilisha hapo. Anatupa majibu ya kufungua defense ya TRA. Inakuwa nyepesi na inatota na inaloana na tunapata magoli ambayo yametuhakikishia kupata ushindi wa leo. Kwa ni bonge mwalimu Chobwedo.
Mwamba Chobwedo. Mwamba Chobwedo leo kazi ilikuwa Chobwedo?
Leo Chobwedo hakutembea kabisa. Hakutembea kokote. Umeona ameanza kwa Duchu, kwa Nickson Kibabage. Nickson Kibabage amemzuia. Ilikuwa kazi kule, akaamua kuhama uwanja, akahamia kwa Duchu. Duchu kasumbua tena. Unaona? Kwa hiyo Nickson Kibabage amekuwa bora sana leo dhidi ya Chobwedo. Unaona? Chobwedo amekuwa imara kuna maeneo mengi, ndio maana timu yake TRA imekuwa ikimtegemea. Sio nzuri? Lakini leo hakuwa bora sana kwenye uwanja kwa sababu alikuwa haonekani, akiwa na mpira anyang'anywa kirahisi. Kwa hiyo timu yake kama alikuwa anaikaba. Kwa hiyo leo Chobwedo ametepetwa, amechobwegwa.
Bwana, tuzungumzie ubora wa Simba ndugu yangu, mimi nimechelewa. Simba Sports Club kwa namna ambavyo tunavyoitazama inaonekana inabadilika kile inapoitwa leo. Siri ya mafanikio haswa, tuendelee kumsifia mwalimu Steven Barker ama tuendelee kuisifia commitment ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Kwanza ni kumsifia mwalimu Steven Barker ambaye amekuwa ni profesa wa soka Tanzania. Hiyo moja. Ni mwalimu mzuri ambaye ameweza kuiunganisha timu kwa muda mfupi tangu amefika. Good chemistry inaonekana. Wachezaji wa dirisha dogo ambao wamekuja, unamzungumzia Clatous Chama, Libasse Gueye, Anicet Oura, Enos Liomba, Ismail Traore, wanapata muunganiko moja kwa moja. Unaweza kufikiri wamekaa miaka mitatu ndani ya klabu ya Simba. Unaiona pattern ya Clatous Chama na Elie Mpanzu Kibisawala, utafikiri mapata ambao wamecheza pamoja kwa miaka mitano, kumbe ni watu ambao wamekutana dirisha dogo. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwanza ni kwa sababu ya mbinu za mwalimu, pili mental toughness ya mwalimu ambaye ameibuild kwa wachezaji wake baada ya kukabidhiwa kosi ndio hiki. Kwa hiyo kwanza namsifia mwalimu Steven Barker, Selemani Mwalimu na benchi la ufundi, Selemani Matola na benchi yake ufundi nzima. Pili na wachezea wachezaji ambao wanapewa, wanalishwa na wanalishwa, wakishalishwa wanakwenda kufanya digestion kwenye uwanja, maana yake wanatoa kilicho bora ili kuifanya Simba kuwa bora. Wachezaji wa Simba unaona leo wanacheza kila mechi kwa jasho la damu. Wachezaji wa Simba wanapambana usiku na mchana ili kupata matokeo. Hii ndio Simba ya Sena Maziwa ambayo tulikuwa tunataka kuiona kwamba kila mechi inakuwa ni finali ili tupate matokeo. Na leo naona leo wamejitahidi kupata matokeo.
Ukiangalia Simba na kwa namna ambavyo inavyokwenda kwa sasa, Simba inaonekana kuwa ni ya tofauti pengine. Unadhani kile ambacho kimefanyika na usajili wa Simba Sports Club ndani ya dirisha dogo ndiyo mazao haya ambayo yanatokea kwa sasa?
Kwa kweli nawapongeza viongozi wa klabu ya Simba ambao wamefanikiwa kusajili wachezaji hawa ambao wametupa matokeo. Niwapongeze viongozi wa Simba kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Dirisha dogo ndio ambalo limetubeba mpaka dakika hii. Ukiangalia Anicet Oura dirisha dogo, ukiangalia Libasse Gueye dirisha dogo, Enos Liomba dirisha dogo, Clatous Chama dirisha dogo. Kila mechi ana score na kila mechi anaipa ushindi Simba. Kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea Tanzania na Afrika na duniani kote, mchezaji kupata man of the match mara 4 mfululizo haijawahi kutokea. Ndio kwa mara ya kwanza klabu ya Simba tumefanya chini ya Clatous Chama man of the match mara 4 mfululizo, mara kwa mechi 4 mfululizo. Hii ni jitihada kubwa ambayo imetuheshimisha kama nchi. Lakini goli la Chama limekuwa ni heshima dunia nzima, wanazungumzia klabu ya Simba. Kwa hiyo nisema ni pongezi kwa benchi la ufundi, viongozi na wachezaji ambao wamejituma siku na mchana.
Tuendelee kuamini TRA watakuwa bora zaidi wakiwa nyumbani kwao na wala si katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam.
TRA ni bora akiwa nyumbani kwao, sio hapa Dar es Salaam, na hasa kukutana na klabu ya Simba. Na hasa kukutana na klabu ya Simba hawezi kuwa bora
kabisa. Shukrani sana.
Kila heri. Watu wa kuamini na wakubelieve kwamba Steven Barker ni kocha sahihi wa klabu ya Simba. Second half anaingia mfumo wa 4-2-3-1. Amebadilisha hapo. Anatupa majibu ya kufungua defense ya TRA. Inakuwa nyepesi na inatota na inaloana na tunapata magoli ambayo yametuhakikishia kupata ushindi wa leo. Kwa ni bonge mwalimu Chobwedo.
Mwamba Chobwedo. Mwamba Chobwedo leo kazi ilikuwa Chobwedo?
Leo Chobwedo hakutembea kabisa. Hakutembea kokote. Umeona ameanza kwa Duchu, kwa Nickson Kibabage. Nickson Kibabage amemzuia. Ilikuwa kazi kule, akaamua kuhama uwanja, akahamia kwa Duchu. Duchu kasumbua tena. Unaona? Kwa hiyo Nickson Kibabage amekuwa bora sana leo dhidi ya Chobwedo. Unaona? Chobwedo amekuwa imara kuna maeneo mengi, ndio maana timu yake TRA imekuwa ikimtegemea. Sio nzuri? Lakini leo hakuwa bora sana kwenye uwanja kwa sababu alikuwa haonekani, akiwa na mpira anyang'anywa kirahisi. Kwa hiyo timu yake kama alikuwa anaikaba. Kwa hiyo leo Chobwedo ametepetwa, amechobwegwa.
Bwana, tuzungumzie ubora wa Simba ndugu yangu, mimi nimechelewa. Simba Sports Club kwa namna ambavyo tunavyoitazama Inaonekana inabadilika kile inapoitwa leo. Siri ya mafanikio haswa, tuendelee kumsifia mwalimu Steven Barker ama tuendelee kuisifia commitment ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Kwanza ni kumsifia mwalimu Steven Barker ambaye amekuwa ni profesa wa soka Tanzania. Hiyo moja. Ni mwalimu mzuri ambaye ameweza kuiunganisha timu kwa muda mfupi tangu amefika. Good chemistry inaonekana. Wachezaji wa dirisha dogo ambao wamekuja, unamzungumzia Clatous Chama, Libasse Gueye, Anicet Oura, Enos Liomba, Ismail Traore, wanapata muunganiko moja kwa moja. Unaweza kufikiri wamekaa miaka 3 ndani ya klabu ya Simba. Unaiona pattern ya Clatous Chama na Elie Mpanzu Kibisawala, utafikiri mapata ambao wamecheza pamoja kwa miaka 5, kumbe ni watu ambao wamekutana dirisha dogo. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwanza ni kwa sababu ya mbinu za mwalimu, pili mental toughness ya mwalimu ambaye ameibuild kwa wachezaji wake baada ya kukabidhiwa kosi ndio hiki. Kwa hiyo kwanza namsifia mwalimu Steven Barker, Selemani Mwalimu na benchi ya ufundi, Selemani Matola na benchi yake ya ufundi nzima. Pili na wachezea wachezaji ambao wanapewa, wanalishwa, wakishalishwa wanakwenda kufanya digestion kwenye uwanja, maana yake wanatoa kilicho bora ili kuifanya Simba kuwa bora. Wachezaji wa Simba unaona leo wanacheza kila mechi kwa jasho la damu. Wachezaji wa Simba wanapambana usiku na mchana ili kupata matokeo. Hii ndio Simba asali maziwa ambayo tulikuwa tunataka kuiona kwamba kila mechi inakuwa ni finali ili tupate matokeo. Na leo naona leo wamejitahidi kupata matokeo.
Ukiangalia Simba na kwa namna ambavyo inavyokwenda kwa sasa, Simba inaonekana kuwa ni ya tofauti pengine. Unadhani kile ambacho kimefanyika na usajili wa Simba Sports Club ndani ya dirisha dogo ndiyo mazao haya ambayo yanatokea kwa sasa?
Kwa kweli nawapongeza viongozi wa klabu ya Simba ambao wamefanikiwa kusajili wachezaji hawa ambao wametupa matokeo. Niwapongeze viongozi wa Simba kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Dirisha dogo ndio ambalo limetubeba mpaka dakika hii. Ukiangalia Anicet Oura dirisha dogo, ukimwangalia Libasse Gueye dirisha dogo, Enos Liomba dirisha dogo, Clatous Chama dirisha dogo. Kila mechi ana score na kila mechi anaipa ushindi Simba. Kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea Tanzania na Afrika na duniani kote, mchezaji kupata man of the match mara 4 mfululizo haijatokea. Ndio kwa mara ya kwanza klabu ya Simba tumefanya chini ya Clatous Chama man of the match mara 4 mfululizo, maana yake mechi 4 mfululizo. Hii ni jitihada kubwa ambayo imetuheshimisha kama nchi. Lakini goli la Chama limekuwa ni heshima dunia nzima, wanazungumzia klabu ya Simba. Kwa hiyo nisema ni pongezi kwa benchi la ufundi, viongozi na wachezaji ambao wamejituma siku na mchana.
Endelee kuamini TRA watakuwa bora zaidi wakiwa nyumbani kwao na wala si katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam.
TRA ni bora akiwa nyumbani kwao, sio hapa Dar es Salaam, na hasa kukutana na klabu ya Simba. Na hasa kukutana na klabu ya Simba hawezi kuwa bora.
Kabisa. Shukrani sana.
Kila la heri.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.